Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
TV na huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles nikikualika sana hii leo ambapo tutakuwa tukijadili namna ya kuzuia majanga ya moto ambayo yanatokea katika masoko mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ni siku za hivi karibuni umekuwa ukisikia kwa kweli na kuona namna ambavyo wafanyabiashara, wajasiriamali wakipata hasara kubwa kutokana na ajali za moto ambazo zinatokea katika maeneo mengi sana hapa nchini. Nini ambacho kinaweza kikazuia hali hii? Ndani ya studio nina wageni hapa. Cha kwanza nipo na kamishna msaidizi mwandamizi Christina Sunga ambaye ni kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Kinondoni ambaye nitakuwa naye hapa. Bila kusahau ni naye Mbaraka Saidi Salum ambaye ni mwenyekiti wa soko la Mwananyamala akiwa sambamba na mjasiriamali mwingine Eva Pascal Kakobe. Huyu ni mjasiriamali pale soko la Karume ambalo na lenyewe poleni Karume.
Asante.
Kwanza nianze na wewe mjasiriamali mdogo. Wewe unahisi shida iko wapi sasa mpaka hizi ajali zinatokea?
Shida kubwa kabisa niseme ni miundombinu. Miundombinu ya masoko yetu sio rafiki. Kwanza njia hakuna kabisa za kuweza kupitisha magari ya zimamoto. Kikubwa zaidi ni miundombinu ya masoko yetu.
Kwa hiyo wewe unaona ni miundombinu. Kwa hiyo ukisikia zile sababu zinazosema unajua mtu aliyesahau mshumaa, umeme sijui kapita hivi, hazikuingii sana kuliko miundombinu.
Yeah. Pia hizo zinachangia, lakini sana sana kikubwa ni miundombinu, kwa sababu hata kama tukio likitokea, kama kuna miundombinu rafiki, gari la zimamoto linafika kwa haraka na maji yakiwepo ya kutosha, moto unaweza ukazimwa kwa wakati.
Aha, kwa hiyo sasa dada Eva, kwa hiyo wewe ni miundombinu kwa ajili ya kurahisisha magari ya zimamoto yaje kuzima moto.
Ndio.
Okay. Sio vyanzo vya moto vile.
Vyanzo vya moto pia vinachangia, lakini sana sana ni miundombinu.
Aha. Umekaa na bosi, uko na bosi wa soko la Mwananyamala hapo.
Sio rafiki.
Umemsikia mjasiriamali kutoka majirani zenu pale Karume. Unakubaliana na hiyo hoja kama mkuu wa soko la Mwananyamala pale? Ukilitazama soko la Mwananyamala naona bahati nzuri hamna rekodi ya kuunguaungua Mwananyamala. Bahati nzuri. Mnafanyaga nini?
Kwanza namna yoyote ya ajali hamna mtu anayetegemea na pale inapotaka kutokea, lakini chochote ni kuwa na tahadhari nacho. Dada yangu maneno anayozungumza, sisi tunaweza kuwa tunapishana kidogo kwa namna ya uelewa. Hatutegemei kwamba nitengeneze mazingira ili niunguliwe, hapana. Ila natengeneza mazingira kwa kuwa na tahadhari ambayo ikija kutokea basi haraka lile janga liweze kuzuilika. Lakini pia vyanzo vinasababishwa na nini? Ukisikia moto, na maana kwenye masoko kuna mama ntilie ambao wanapika vyakula. Je, wanapoondoka usiku wanazima huo moto? Na umeweka tahadhari gani au umeweka sheria zipi ambazo zinasababisha ule moto uzimwe? Lakini pia swala la umeme, miundombinu ya umeme ikoje? Kila mtu mfanyabiashara amevuta mita yake katika soko au mita ngapi zinatumika katika soko na waya zinazopitishwa ziko salama kiasi gani?
Okay.
Ukithibitisha hilo, maana yake tayari unaanza kuwa na uhakika kwa maana yake. Lakini pia kuna vizima moto ambavyo vinatakiwa viwepo katika masoko. Ma fire extinguisher kutwa wamekuwa wakitusambazia. Bahati nzuri yanauzwa, unatakiwa ununue, yawepo kwa tahadhari. Lakini wale watu ambao wanaobaki, mara nyingi moto unatokea nyakati za usiku. Za mchana kwa sababu watu wanakuwepo kwa haraka, itokee kweli kweli. Lakini kwa usiku, wale watu wanaobaki usiku kwa kuwa wanaangalia, wanalinda labda walinzi, wana elimu yoyote ya kutosha juu inapotokea tatizo la moto kwa usiku?
Hapo sasa. Kamishina Christina Sunga, nyinyi umekaa ofisini pale, mtu anapiga ni 114 114.
114.
Bana hapa kuna hiki na hiki na hiki. Huwa sababu gani zinawajia mkifika pale? Naonaga kwa kweli huwa mnasikitika sana licha ya kwamba sio biashara zenu, lakini waga inawauma, unafika pale unakuta moto umeteketeza takriban kila kitu. Ni nini hasa huwa mnakigundua kwenye haya masoko yetu hapa nyumbani Tanzania, na ukitupa takwimu za hivi karibuni ambazo unazo kichwani?
Okay, nikianza na takwimu kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa mkoa wa Dar es Salaam masoko yameungua masoko matano. Soko la kwanza lilianza soko la Kariakoo, likafuata la Karume, lakini likafuata soko la wajasiriamali Mwenge, likafuata soko la Mbagala, lakini tena hivi karibuni tumeona soko na eneo ambalo kwa wanafanya biashara watu wenye ulemavu ambao lilitengewa karibu na TFF.
na kwenyewe liliwaka moto.
Mm.
Lakini masikitiko, na sisi ni binadamu, na sisi zimamoto tunapata huduma kwenye masoko hayo hayo. Kwa hiyo tunapokuta soko limeungua tunasikitika kwa sababu zile huduma za msingi na sisi tunazikosa. Kwa maana tunaposema inapoungua soko, madhara yake yanakuwa ni makubwa, si kwa wauzaji tu au wenye mitaji, hata kwa sisi watumiaji, na sisi ni eneo la watumiaji wa masoko hayo. Kwa hiyo masikitiko yanakuwa makubwa.
Naam.
Lakini tumekuwa tukipokea matukio kwa namna tofauti, licha ya kwamba kumekuwa na namba ya dharura ya 114. Imekuwa ni mara chache sana kupata taarifa kwenye namba hiyo, kwa sababu mara nyingi hata anayeunguliwa huwa anakafirika, hakumbuki kupiga hiyo namba. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata kupitia aidha mpita njia akikumbuka kwamba hawa wanahangaika. Sababu mara nyingi ikitokea tukio mwenye aliyetukiwa huwa anapambana kuona jamani, lailai niokoe chochote nifanyeni. Kwa hiyo lakini wanaopita ndio wao wanaona hawa huyu anahitaji msaada zaidi.
Mm.
Aidha kwa kukimbilia, kwa maana ya bodaboda mara nyingi wamekuwa tusaidia kwamba jamani kuna tukio linatokea hapo eneo fulani.
Sasa
Lakini na wapita njia kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo tumekuwa tukiyapata kwa namna mbalimbali, lakini sasa hivi teknolojia ya mitandao imekuwa, wakati mwingine tukio likitokea si mbaya sana, badala ya kusaidia, lakini watu wanapiga picha na kuposti mitandaoni.
wanapost na nyie mnaona kuna aha.
Kwa hiyo na sisi tunaona, unasema kumbe kuna changamoto eneo fulani. Kwa hiyo unakuta sasa unatoka na kukimbilia kwenye tukio kama ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote.
Sababu ambazo huwa zinawasikitisha ni nini ya sasa? Na baadhi ya masoko huwa yanajirudia. Kule Kilimanjaro kuna masoko yanajirudia rudia kuungua.
Huwa tuna nani sababu ambazo zinapelekea aidha kujirudia ni kama ambavyo amesema mwenyekiti wa soko la Mapinduzi au almaarufu Mwananyamala, ni kwamba wakati mwingine ni kwamba tunakuwa hatuna zile kinga na tahadhari, ama hatuna mifumo madhubuti ya kudhibiti yale majanga. Kwanza ili udhibiti janga lazima kwanza ujue viashiria vinavyopatikana ndani ya soko hilo ambalo linaweza kapelekea moto kuwaka. Kwa hiyo ukishavijua utajua namna ya utatafuta namna ya kuvidhibiti ili ikitokea basi aidha madhara sio makubwa ama isitokee kabisa. Kwa sasa changamoto ya kwanza ni kung'amua viashiria vya moto ndani ya masoko yetu, kwamba tunafanya biashara mchanganyiko kwenye masoko.
Mhm. Naam.
Bahati mbaya kwa Tanzania hatuna masoko specific kwamba hili utakuta linauza nafaka tu. Yaani ndani ya nafaka na mama ntilie atakuwepo kwa ajili ya kusupport wauza nafaka kwamba watakula chakula pale.
Ndio. Mm.
Lakini utakuta tena na muuza maji na mafuza yake pale kwa ajili ya kusupport washusha mizigo wa nafaka hizo. Kwa hiyo tumekuwa na masoko mchanganyiko.
Ndio.
Hasa katika ule mchanganyiko sasa viashiria ama riski tunasema inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo cha kwanza ni kung'amua viashiria na kuvidhibiti kwamba aidha tukio likitokea lisiwe kubwa ama lisitokee kabisa, na kikubwa ni lisitokee kabisa.
Mhm. Mm. Naam, dada Eva, hebu kama ulivyomsikia Kamishna Christina kwa mfano, changamoto ni kung'amua vile vyanzo vya moto.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuambia wewe una elimu gani ya kung'amua visababishi vya moto ukiwa pale sokoni kwako Karume?
Elimu kwanza kabisa nishukuru zimamoto walikuja kutupa elimu baada ya kupata janga la moto pale Karume. Tukafanya maandamano kutoka pale TFF mpaka pale Fire. Na mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwepo.
Ukaandamana?
Nikaandamana.
Maandamano hayakuwa ya kwa maana yalikuwa maandamano ya
Ya
Ya amani.
amani, na yale maandamano yalikuwa yamelenga kutoa elimu zaidi kwa wajasiriamali na watu na kwa maana wale ambao wanauza masokoni.
amani, okay. Aha.
Kwa tulifanya hiyo washa kutoka Karume mpaka pale Faya jiji, na kukawa na function na elimu ikawepo pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mmoja wapo aliyeshiriki.
Sasa na dada Eva vile vile, uliunguliwa kila kitu kwenye ule moto uliotokea.
Ndio, niliunguliwa kila kitu kwa sababu taarifa nilizipata saa 8 za usiku.
Oh. Unakadiria hasara ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni 5,600,000.
Mhm. Kulikuwa kuna bidhaa gani na gani?
Mimi nafanya biashara, nauza nguo za batiki.
Zote zikateketea. Okay. Kwa hiyo kabla ya hiyo ajali kutokea ulikuwa una elimu yoyote kuhusiana na vyanzo vya moto?
Elimu nilikuwa ninayo ambayo labda ni kwa majumbani, lakini sio sokoni, kwa sababu sokoni tumechangamana kama alivyosema kamanda kwamba kuna mamalishe, kuna sehemu ya nguo, kuna sehemu wapiga pasi.
Mhm.
Kwa hiyo ndo maana mwanzo nikasema miundombinu sio rafiki, kwa sababu tumechangamana. Hapo hapo unaweza ukakuta mamalishe anapika, hapo hapo unaweza ukakuta sehemu kuna mtu anauza nguo.
Okay.
Umeona, tunaingiliana.
Ndio maana nikasema miundombinu sio rafiki. Kungekuwa na miundombinu ambayo ya kutenga mamalishe anakuwa na jengo lake ambalo limejitenga peke yake, au mpiga pasi amejitenga peke yake na nguo peke yake, alafu kunakuwa na barabara za kupitika ambazo ni rahisi, hata kama tukio likitokea kukawa na urahisi wa kuzima moto.
Swala ambalo kwa kweli ukizungumzia miundombinu sio rahisi sana kutatua leo ama kesho, lakini ungelijua ungefanya nini? Kwa mfano, kabla moto hujatokea, ukajua hapa miundombinu sio rafiki, ungejua ungefanya nini? Unahisi ulikuwa una nafasi ya kukomboa mali zako
Nafasi ya kukomboa mali zangu ni kabla
kabla tukio halijatokea, kabla hata moto hujawahi kunusa pale? Maana mlisema mpaka mateja wamesababishwa.
ni kweli, kwa sababu hilo neno limesemekana sana. Maana sisi wenyewe tulikuwa majumbani karibu wafanya biashara wote ambao maana maneno yaliyozungumzwa sana kwamba ni mateja walikuwa wanavuta bangi sijui pale sokoni, yamesemwa sana. Sasa mimi na wewe hatujui, hatukuwepo. Tumefika
Licha ya kwamba mnawalipaga walinzi pale, si ndio?
soko lile lilikuwa lina walinzi wa sekta, wanalinda ofisi za sekta, sio kulinda soko zima.
Okay.
Ila kwa sasa hivi baada ya janga hili kujirudia, maana 2014 pia tulipata janga la moto, tuliunguliwa vile vile.
Ulipata hasara pia?
2014 namshukuru Mungu niliwahi nikaokoa mzigo wangu.
Okay.
Sasa baada ya kujirudia tena, uongozi ulioingia sasa hivi umeingia mkataba na kampuni la ulinzi ambao sasa hivi tunafunga saa 12 tunapewa taarifa, saa 2 kila mfanyabiashara au ameondoka sokoni. Kwa hiyo sasa hivi ulinzi upo wa kutosha, na hata mizigo yetu tulikuwa tunaenda kulaza store.
Okay.
Kuna baadhi ya watu wamejenga vibanda ambavyo ni vya kudumu, tunafungia mle mle.
Kwa mfano sasa hivi ambapo changamoto ya kutatua miundombinu itakuwa sio rahisi sana kuiondoa ndani ya muda mfupi, wewe unafanya nini sasa kujilinda? Au unaondoka na bidhaa zako nyumbani?
Hapana, kwa sasa hivi kwa kujilinda nimepata bima ya moto.
Okay. Sawa sawa. Aha. Kwa maana kwamba dada yangu Eva ambaye ni utampisha dada mwingine ambaye ni mjasiriamali pale Karume, dada Neema atakuja hapa. Wewe una maoni gani ya sasa kabla ya kuniaga sasa hivi kwa muda kumpisha mwingine, una maoni gani ambayo unaona yafanyiwe kazi na mamlaka zetu ili kama sio kupunguza, kuzuia kabisa majanga ya moto katika masoko yetu?
Maoni yangu hasa kwa mamlaka husika, wao wepesi kukimbilia matukio yanapotokea.
Okay.
Maana kuna wakati unaweza ukawa unapiga simu inakuwa iko bize. Unapiga simu iko bize, kupokelewa sio ni kweli hilo limetokea.
Za zimamoto.
Lazima moto yupo kiongozi, nadhani ni kutokana na
Kwa kifupi.
Ni kweli.
matukio yanakuwa ni mengi
Lakini kwa mfano ikiwa ni tukio lenye kuvuta hisia kali kwa wananchi, kwa mfano moto wa Karume, watu wengi wanakuwa wanajaribu kupiga. Sasa wanapokuwa wanajaribu, kwa hiyo kila mtu unakuta line hiyo inakuwa iko
Aha. Kila mtu kila. Okay.
ibize.
Okay. Aha.
busy kwa wakati ule, na wakati mwingine inashindwa sasa kuingia.
Sasa
Kwa hiyo kila mtu ana try kucall, kucall, kucall.
inakuwa tabu. Aha, hiyo ushapata jibu, ehe. Kwa hiyo pendekezo la kwanza ni hilo, line ipokelewe, ehe.
Pendekezo langu lingine, mfano kama serikali inavyosema kwamba ikitaka kufanya uboreshaji wa masoko, miundombinu iwekwe ambayo kwanza tufanyiwe ushirikishwaji wajasiriamali kama wajasiriamali, tuweze kutoa maoni yetu, soko linatakiwa liweje.
Okay.
Unajua kuna wakati mwingine wanajenga masoko bila kuweka ushirikishwaji wa wafanyabiashara, wanataka liweje. Kunakuwa na mwingiliano ambao mwingine unakuwa sio rafiki.
Sawa sawa. Nakushukuru sana dadangu Eva Pascal Kakobe kwa muda wako. Labda kwa kifupi sana, Mbaraka, unadhani wale wanachama wako pale Mwananyamala Mapinduzi wameshirikishwa ama watu wako tu wanapanga bidhaa, unaenda nyumbani, unarudi, unahesabu faida, kesho unarudi tena?
Na kwanza mimi nishukuru, sisi zamani soko tulikuwa tunafunga saa 12 hapo mwanzo. Lakini baada ya kuona uhitaji mkubwa na changamoto za kibiashara tukaongeza muda. Sisi mpaka saa 3 tunafanya biashara sokoni mwetu.
Okay.
Lakini pia kabla hata ya majanga kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, sisi tuliweza kuzungusha barabara yetu ambayo wafanyabiashara walikuwa wamekaa barabarani, kwa soko letu lina rand moja kwa moja gari linaweza likapita ndani ya soko. Lakini pia tukachimba kisima kikubwa ambacho kinawekwa simtanki za lita 10,000 na tukasambaza baadhi ya sehemu mitaa mabomba kwa ajili tu ya tahadhari na kuhofu kwamba likitokea lolote basi tuwe na maji karibu kabla ya hatari kutokea.
Asante sana ndugu yangu Mbaraka Said Salum, mwenyekiti wa soko la Mwananyamala, na dada yangu Eva Pascal Kakobe, mjasiriamali pale Karume. Kwa sasa utatupisha kidogo. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Nitaendelea vile vile na kamishna ambaye tutakuwa naye hapa. Mtazamaji usitoke, hiyo ni muda mchache tu ujao tutakuwa tukiendelea kufahamu namna gani tutazuia haya majanga ya moto yasitokee kwenye masoko yetu. Huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles, niko na wageni wangu lukuki hapa tukiangazia namna ya kuzuia majanga ya moto katika masoko mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na muda huu nafurahi kujiunga na ndugu Namoto Yusuf. Namoto bwana, huyu ni mwenyekiti wa Machinga hapa mkoani Dar es Salaam. Asante sana kwa muda wako. We kwa namna ambavyo unatazama kama mwenyekiti machinga wako pata hasara, ndugu yangu. Wewe umebaini vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyiwa kazi ili kuondoa majanga ya moto katika masoko mbalimbali hapa nyumbani Tanzania?
Kikubwa ambacho tumekigundua tunakihitaji kikubwa ni elimu. Elimu, kwa sababu elimu ndio nyenzo pekee ambayo inaweza kubadilisha mindset ya watu, kuwajengea weledi na kubadilisha tabia.
Kwa hiyo wanachama wako hawana elimu?
Nafikiri mpaka sasa hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na namna gani ya kabla ya kupambana, kudhibiti, kuchukua tahadhari zile mambo fulani ambayo yakifanyika yanakuwa ni ya kiusalama, kuzuia vyanzo vya moto na vitu kama hivyo.
Aha.
Yeah.
Okay. Unanifanya nirudi kwa kamishna msaidizi mwandamizi Christina Asunga, kamanda wa zimamoto hapa mkoa wa Kinondoni. Huwa mtoe elimu kumbe sometimes.
Elimu tunatoa, lakini inawezekana kuna makundi ambayo hayajafikiwa kwa kiasi kikubwa kiasi hicho.
Hayafikiki. Okay. Aha.
Kwa sababu kwa mfano kwa mwaka huu wa fedha 21/22 tulijikita hasa kwenye elimu ya mashuleni kwa kufungua fire clubs, lakini na kujikita kwenye elimu ya makundi maalum scout, tukiwa na imani kwamba ukimjenga mtoto katika hatua za mwanzo basi atakuwa na ile elimu mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tulijikita kwenye kundi hilo, lakini sasa tunaona kuna umuhimu wa kwenda kwenye makundi mengine.
Sawa sawa.
Mpaka sasa hivi tuko na hiyo program ya shule za msingi, sekondari, lakini kuna program ya scout ambayo tumekuwa tukienda nayo.
Okay.
Lakini sasa tunaona kuna umuhimu sasa wa kuiangalia na makundi mengine nayo kuyapa elimu kwa umuhimu mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo na yenyewe niipokee, ni kweli kuna makundi ambayo hatujayafikia kwa kiasi kikubwa ambayo inaweza katosheleza kusema sasa hao watu wamenufaika na hii elimu.
Sawa sawa. Ndugu yangu na moto, ni sababu gani ambazo unahisi hazizuiliki majanga ya moto yataendelea kutokea tu hapa nyumbani Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla tuseme?
Of course ziko sababu nyingi. Kwanza ukiangalia mifumo ya miundombinu ya masoko yetu mengi sio rafiki sana. Masoko yetu mengi yana mifumo ile ya kizamani. Ndani ya yale masoko unaweza kukuta kuna mabanda mabanda. Kwa mfano chukulia soko letu la Karume ambalo liliungua hapa juzi. Mfumo mzima wa ujenzi wa lile soko ilikuwa kila mmoja kwamba amenunua miti yake, amejenga ili limegeukia huku, limeangalia huku, ameweka turubai huko juu, labda ameweka viroba huko juu. Kwa hiyo kwanza ni kuboresha miundombinu ya masoko yetu. Ndio maana tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais leo kuona umuhimu wa kujenga masoko maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Sababu tangu zamani kwa bahati mbaya masoko mengi tulionayo ni masoko ya vyakula, kama ilivyokuwa lile soko letu la Kariakoo lile lililoungua, masoko yetu mengine kama masoko ya Temeke pale, masoko Tandika, Tandale, tumeona masoko mengi ni masoko maalum kwa ajili ya mazao. Kwa hiyo leo tupo kwenye kufanya changes kutoka kwenye muundo ule wa masoko yale ya zamani na kuja kwenye masoko maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo masoko haya yanahitaji miundombinu maalum na mfumo maalum, kwa sababu aina ya bidhaa zinazouzwa pale nyingi ni bidhaa ambazo zinasupport moto. Unaona tunauza nguo, tunauza viatu, tunauza bidhaa za mashambani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwanza kutoa elimu, lakini pia kuboresha mifumo ya soko kuanzia barabara, distance baina ya banda moja na banda nyingine, zone ya sekta moja hadi sekta nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri haya ambayo yametokea yanatupa sisi kama jamii, serikali na sisi wenyewe kama wajasiriamali, inatufungulia ukurasa mpya wa kuanza kufikiria njia mbalimbali kwa ajili ya kuweza kudhibiti haya majanga na kutoa elimu pamoja, kujenga uelewa pamoja nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha ajali hizi hazitokei tena.
Sawa sawa. Ndugu yangu Mbaraka, ukitazama pale soko lako la Mwananyamala pale, unadhani kuna siku moto utatokea kwa sababu ambazo hazizuiliki ama zinazozuilika?
Kikubwa tunachozungumza kama sio hujuma,
Ya nje ya hujuma.
nje ya hujuma, mengine haya tunaweza kuyadhibiti kwa sababu ya elimu ambayo tunayopewa kwa sasa hivi.
Naam. Okay.
Jeshi la Zimamoto tunashukuru mara nyingi.
Okay. Kwa hiyo mpo vizuri pale.
Tunasema yani hatupo vizuri kwa maana labda tupimwe, hapana, hatumaanishi hivyo. Hatutaki kupimwa, ila tunasema tuko vizuri kwa sababu elimu imeendelea kutolewa ya kutosha. Jeshi la Zimamoto mara nyingi wanakuja kutembelea ofisini kwetu na wanatuelimisha kwanza sisi viongozi, na kisha tuwaite wafanyabiashara wetu.
Kwa mfano jambo gani kubwa sana mmelifanya ambalo ni goli kwenu kwamba mambo yatakapo?
Kwanza kuhakikisha miundombinu yetu inaweza kupitika yote kwa usalama, lakini pia kwa unajua ndani ya masoko, sisi soko letu tumejenga kwa maana tumeliboresha kiasi fulani, kwamba na zile waya zinazopita kule juu kunakuwa na matandabui, labda waya za zamani, tumekuwa na ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha si kuitegemea serikali, kuwaita fundi binafsi ambao ana taaluma hiyo aanze kutukagulia zile waya zetu, lakini pia kuto kuweka mita holela ndani ya soko.
Okay. Okay.
Kama mtu anataka kuweka mita, hakikisha kwanza anafika ndani ya uongozi, tunaangalia je, kuko salama au hakuko salama. Kama kuko salama tunamkataza. Pia mafriji kuwa ndani ya kwenye vizimba, huyu kaweka, huyu kaweka, huyu kaweka, hicho kitu pia haturuhusu.
Sasa.
Lakini ndani ya soko letu kuna namna pia, kuna watu wanatumia gesi, kwamba tunawaambia gesi unapomaliza hakikisha mtungi umefyatua, umetoa ile ndani yako, unahakikisha hicho kitu hakipo.
Okay.
Lakini kwamba mama ntilie yote hakikisha ameweka, ameacha moto akaondoka, huyo siku ya pili anachukua kifurushi cha mwezi mmoja kuto kufanya biashara ndani ya soko.
Sasa Mbaraka, Kamishna Christina Sunga, haya ndio mnayoyataka na kuna mengine gani mnayataka ili kuhakikisha haya matukio kwa kweli yanaisha kabisa?
Kikubwa hasa ujenzi wa masoko, kwa sababu kama alivyosema kiongozi wa machinga, masoko mengi hayajapangwa kisekta, kwa maana bidhaa zinauzwa mchanganyiko na holela na watu wote wanachangamana kwa bidhaa tofauti tofauti. Kikubwa hasa tunachokihitaji ni kwamba sasa ujenzi, kwa sababu ya masoko yaliyopo hatuwezi kusema sasa yavunjwe au yabadilishwe, lakini tunachohitaji hasa ni zile tahadhari ambazo kama amesema kiongozi wa soko la Karume kwamba nani wa Mapinduzi Mwananyamala kwamba tahadhari zile lazima zizingatiwe na zichukuliwe, na kama alivyosema tayari hata wao wamefikia hatua ya kuwapa adhabu wale wanaozikiuka zile taratibu ambazo zinahatarisha usalama. Hicho ndio kikubwa tunachokihitaji kwenye masoko ambayo sasa tuko nayo, ambayo tayari yameshakuwa na bidhaa mchanganyiko ambazo huwezi kuzipanga kisekta, kwamba zile kinga na tahadhari ambazo zinatolewa na viongozi wa soko, na kwa sababu wao ndio wenye dhamana, wanaona viashiria na wanajua kiashiria hiki ni hatari, kwa hiyo tunatakiwa tukidhibiti. Kwa hiyo watumiaji wa soko wanapaswa kufuata zile kanuni na taratibu. Lakini kikubwa kwa masoko ambayo yanajengwa sasa hivi, tumeona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumekuwa na ujenzi wa masoko ya kisasa. Mfano ni soko la Tandale ambayo inaenda kukamilika hivi karibuni, lakini na soko la Magomeni Kisutu. Yale masoko sasa yamejengwa kisasa, yana mifumo thabiti ya uzimaji moto. Ukifika pale soko la Karume la Magomeni utaona mifumo ya zimamoto iko thabiti kabisa. Kwa hiyo sasa kikubwa kwa jukumu la zimamoto ni kuendelea kutoa elimu ya namna ya matumizi sahihi ya ile miundombinu ya kuzima moto ama kudhibiti moto ndani ya yale masoko, ili watumiaji wote wawe na uelewa wa pamoja juu ya ile miundombinu iliyopo.
Nakushukuru sana Kamishna Msaidizi Mwandamizi Christina Asunga, Kamanda wa Zimamoto mkoa wa Kinondoni, kwa kutoa hayo matakwa ambayo tuna hakika kwamba yatasaidia katika kudhibiti majanga moto kwenye masoko yetu. Vilevile nikushukuru sana ndugu yangu na Moto Yusuf, mwenyekiti wa Machinga Dar es Salaam, kwa kutoa suluhu ambazo zitasababisha machinga wasipate kadhia za moto na biashara ziende, si ndio bwana?
Naam.
Na nikupongeza sana ndugu yangu Mbaraka Saidi Salum, mwenyekiti wa soko la Mwananyamala pale, kwa hatua mlizochukua, na tunaomba masoko mengine yote yaige na soko lenu. Vile vile bila kumsahau dada yetu Eva Pascal Kakobe ambaye ni mjasiriamali pale Karume ambaye aliunguliwa, ambaye amesema ya kwamba amekata bima. Kwa hiyo hata zikitokea stress, hata unaweza ukajikinga sana, lakini moto bado ni moto, si ndio? Nashukuru sana kwa muda wenu. Asanteni sana kwa kuja. Nami ni Samson Charles mtazamaji, nikikusihi endelea kutazama EATV kwenye huu mjadala ambao tulikuwa tumekuandalia siku ya leo ukihusu namna ya kuzuia majanga ya moto katika masoko mbalimbali. Endelea kubaki nasi.